HATUMSHINDI shetani kwa maombi yasiyokuwa na neno. Tunamshinda shetani kwa maombi yenye neno ndani yake. Bwana asifiwe. Ambapo sasa hilo neno hilo ndilo linalotutengeneza, ndilo linalotufinyanga, ndilo linalotuambia hapa usifanye hivi, ni dhambi. Bwana asifiwe. Hichi unachotaka kufanya sio sawa sawa. Ni mtu mwenye neno ndiye anayesikia hiyo sauti. Kama neno la Mungu haliko ndani yetu, ni rahisi sana kuanguka dhambini, kwa sababu dhamiri zetu, maisha tunayoishi, tumeishi katika mazingira yenye dhambi, mazingira ambayo tumezoelea dhambi, tukaona ni sehemu ya maisha, na wala tukifanya hatuoni kwamba tumekosea, tunaona ni sawasawa kwa sababu ni kawaida. Lakini tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, dhamiri zetu zitauishwa na kufanywa upya siku kwa siku. Na kwa sababu hiyo, tunapokutana na dhambi ya uovu, uko ndani unasikia dhamiri yako inakushtaki, inakuhukumu ya kwamba umefanya dhambi, umefanya dhambi, umefanya dhambi. Bwana asifiwe. Ambayo hiyo itakusaidia wewe kwenda mbele za Bwana kwa toba, kutengeneza na Mungu wako ukiwa unajua kwamba nimekosea. Lakini kwa sababu ya maisha tunayoishi, tumefika mahali tumezoelea dhambi na tunaona ni kitu cha kawaida kabisa, wala hatuoni kama ni shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Ukiwa wa kwanza ni wewe mwenyewe, usijidharau. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunajidharau, hatujui thamani Yesu Kristo aliyotupa, hatujui thamani ya msalaba, hatujui namna tulivyonunuliwa kwa thamani, hatujui namna ambavyo Mungu anatutazama na anatuangalia, namna ambavyo ameweka nguvu kubwa ndani yetu, alafu zile nguvu tunazitumia vibaya, tunashindwa kuzitumia sawa sawa, tunazitumia vibaya zile nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yetu kama vijana. Hatujui thamani yetu, na ndio maana tunajidharau. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usijidharau, wewe ni wa thamani sana. Haleluya. Usijidharau, wewe ni wa thamani kuliko unavyojitambua. Bwana asifiwe. Yaani wewe ni wa thamani kuliko unavyojijua. Thamani yako ni kubwa mbele za Bwana. Thamani yako ni kubwa mbele za Mungu. Thamani yako ni kubwa kijana. Angalia maisha ya vijana wanayoishi sasa. Angalia maisha ya vijana. Angalia, pita huko, nimesikia changamoto hapa zinasomwa na yule mwakilishi aliyesoma habari za vijana hapa. Angalia maisha ya vijana, pita huko kwenye mitandao ya kijamii, angalia maisha ya vijana. Pita huko mitaani, angalia maisha ya vijana. Pita kila mahali makanisani huko, angalia maisha ya vijana. Yanatisha, yanasikitisha, yanaliza. Na wazazi wetu wamekuwa na maumivu makubwa ya moyo, na wengine wamepatwa na mapresha, na wengine wamepatwa na mavidonda ya tumbo, na wengine hata wengine wamekufa kwa sababu ya maisha ya vijana, namna tunavyoishi isivyo sawa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya vijana. Namna tunavyoishi isivyo sawa sawa. Tumeambiwa hapa kwenye hili neno, mtu wetu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Hebu muulize jirani yako, vipi? Wewe ni kielelezo? Muulize, wewe ni kielelezo? Mtazame usoni. Muulize yeye ni kielelezo. Maisha yake mtu akiyatazama, mpagani akiyatazama, akiangalia, anaweza akamuona Kristo ndani yako. Anaweza akavutwa na Kristo uliye naye.
Anaweza akavutwa na Yesu unayemwimbia hapa kwenye hii madhabahu. Amesema hapa yule mwakilishi anahitaji vijana wengine waje waimbe hapa. Lakini je, utumishi wenu, uimbaji wenu, maisha yenu. Unajua maisha yanahubiri kuliko maneno. Bwana asifiwe. Yaani maisha yanahubiri kuliko maneno. Kile unachokiimba unakiishi. Unakiishi kile unachokiimba, au unawaimbia tu wengine? Paulo akasema nisije nikawahubiri wengine nikawa ni wa kukataliwa. Mimi niwe wa kwanza kuingia na wale ninaowahubiri wanifuate. Bwana asifiwe. Haleluya. Utumishi wetu ili uweze kupata thamani, utumishi wetu ili uweze kukubaliwa, utumishi wetu ili uweze kuwavuta wengine waje wa join na sisi, maisha yetu ya wahubiri kabla hata ya nyimbo zetu. Bwana asifiwe. Yaani maisha yetu ya wahubiri kuliko nyimbo tunazoziimba hapa. Nimesikia mkiimba hapa, Bwana umetupa amani, umetupa furaha, umetupa tabasamu, umetupa sijui nini. Kweli hilo tabasamu mnalo? Hiyo furaha ya moyo kweli mnayo? Au mna majeraha na mauchungu humo ndani? Hakuna. Bwana wabariki kama mko hivyo, kama mnavyoimba. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana vijana wengi wamejaa majeraha, wamejaa mahuzuni, wamejaa vilio, wamejaa uchungu, wamejaa mambo chungu tele. Ukiwapasua hiyo mioyo, ila Mungu ni wa ajabu, amefanya kitu siri kubwa sana kuufahamu moyo wa mwanadamu ni yeye peke yake. Yaani ni yeye peke yake. Laiti tungelifunguliwa hapa kila mmoja ufahamu moyo wa mwenzake, tungekimbiana hapa mchungaji. Yaani nakwambia tungekimbiana. Huwezi kujua hata wanavyokuwazia wewe hapo. Bwana asifiwe. Sisi tuwe kielelezo. Maisha yetu yawe kielelezo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Maisha yetu yawe kielelezo. Mwenendo wetu uwe kielelezo. Usemi uwe kielelezo. Huwa unaongeaga nini? Huwa unaongeaga nini? Bwana asifiwe. Na huko kwenye kwaya huko sasa, huko kwenye hizo kwaya huko kuna viji maneno hivyo, ila sio hapa, kule nakotoka kule. Yaani kuna viji maneno. Kwa nini asolo huyu tu? Yeye ndio mwenye sauti sana. Hello? Yaani kuna viji maneno maneno, viji maneno maneno hivi hivi hivi. Kwa hiyo mpaka mahali mtu anafika saa nyingine anasema ni kitu gani kimenisababisha nije nijiunge na kwaya? Kwa sababu yale tarajio alilokuwa analitarajia aje aimbe, akutane na Mungu, Mungu aseme naye, Mungu amvushe mahali alipokwama, yamekuwa ni mabadiliko, yamekuwa ni maumivu ya moyo, amekuwa na majeraha ambayo hakuwa nayo kabla hajaja kwenye hiyo kwaya. Yesu atuponye kweli na tusaidie. Ili utumishi wetu usilaumiwe, lazima tuwe kielelezo. Bwana asifiwe. Yaani Biblia inasema tujitahidi kujionyesha kuwa ni watu tunaokubaliwa na Bwana, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Bwana asifiwe. Yaani mtu asikunyoshe kidole kwa namna yoyote ile. Asikunyoshe kidole kwa sababu ya nafasi na utumishi ambao Mungu amekupa. Asikunyoshe kidole kwa sababu ya ujana ambao Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Ukiwa unajua hapa ni kwa kitambo tu, ninakaa hapa ninapita, kuna mahali ninaelekea, lazima nihakikishe ninatengeneza msingi wangu mzuri hapa kwenye maisha ya ujana. Kama ninataka kujenga ghorofa 10 huko juu, lazima nihakikishe ninatengeneza msingi imara hapa, ili hivyo vinavyokuja huko juu viweze kustahimili kwenye huu msingi. Lakini kama nitashindwa kutengeneza msingi mzuri hapa kwenye maisha ya ujana hapa,